Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi
Ninamshukuru sana Mungu Ijumaa njema ya leo ambayo Bwana amenikutanisha pamoja na wewe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Lakini pia nikukumbushe kwamba tulitoa sadaka siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tulivyokuwa tukijifunza habari ya somo la kujifunza kufunga na kuomba mwaka jana. Tukasema tunatamani kutembea katika nguvu ya Mungu katika kufunga na kuomba mwaka huu pia. Kwa tukatoa sadaka siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya kwenda kufunga na kuomba pamoja nawe. Nia ni kukuzoesha wewe kuwa na utaratibu wako binafsi wa kufunga na kuomba mara kwa mara. Bwana Yesu anasema kuna mambo hayawezi kuleta mabadiliko isipokuwa pale tutakapokuwa tumejitoa kufunga na kuomba. Lakini iko hivi, kufunga na kuomba ni mapacha wawili wenye nguvu kubwa sana ambayo inatenda kazi ndani ya kanisa. Na ninatamani sana kila mtu akaweze kujifunza nguvu hii, akaweze kujifunza. Sasa kuna vitu vingine ni lazima tujizoeze. Maandiko anasema tujizoeze kuwa na utauwa, tujizoeze kuwa watakatifu. Kwa tujizoeze katika mambo mbalimbali, tujizoeze kuomba, tujizoeze kufunga, tujizoeze kuhubiri, tujizoeze kufanya kazi ya Mungu kwa namna ambavyo yeye anatujalia. Tumeendelea kujifunza kwa habari ya kuwa mashujaa wa maombi. Na juzi siku ya Jumatano nilianza kukufundisha silaha ambazo tunaweza tukazitumia zinazoweza kutusaidia kuwa mashujaa katika maombi. Tuligusia Jumatano silaha moja ya kweli ya Mungu. Lakini pia jana tukaangalia nguvu ya Mungu. Leo ninataka tukaangalia silaha nyingine. Silaha hii inaitwa haki. Inaitwa haki. Waefeso sura 6 mstari ule wa 10 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Mungu aliye hai, ninakushukuru. Ijumaa ya leo tunapoendelea kujifunza kwa habari ya silaha za rohoni ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kupambana na yule adui, naomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie sawa sawa na mapenzi yako. Tufunulie akili zetu Mungu, tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa neema yake na rehema zake nyingi kwa kutupa neema ya uzima siku ya leo. Ninamwomba Mungu asimame nami, lakini pia asimame na wewe. Damu ya Yesu ikufunike katika kila jambo jema utakaloenda kulifanya siku ya leo. Na wewe ambaye unaenda kujitoa kufunga pamoja nasi siku ya leo, ninakuombea Mungu akutie moyo, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe, wala hawezi kukuacha. Sasa kwa wewe ambaye unajisikia leo kufunga pamoja nasi kwa jambo lolote ambalo unalo, ninakuomba hebu jitoe masaa 12 tu, saa 12 asubuhi tunapomaliza kipindi saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na unapofunga ujitahidi kupata muda mzuri wa kuomba, ujitahidi kupata muda wa kujifunza neno la Mungu na kumtafakari Mungu. Mwambie Mungu mahitaji yako. Mimi nitakuomba tu jambo moja, uniombee kwamba mkono wa Mungu uwe juu yangu kwa ajili ya huduma ambayo ameweka ndani yangu ya kuihubiri habari njema ya neema ya Mungu.
Niombee ombi hilo Ijumaa ya leo. Kesho nitakushirikisha ombi lingine. Ndugu yangu, maandiko yametuambia hapo juu katika vita hivi tunavyopigana vya rohoni dhidi ya shetani, na matokeo yake yanatokana katika ulimwengu wa mwili yanaonekana waziwazi. Maandiko yanatuelekeza kutegemea uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kuwa na silaha zote za Mungu itatusaidia kuvipiga vita vizuri na kusimama imara dhidi ya uovu. Tuliangalia utangulizi wa silaha hizi. Tuliona siku ile ya kwamba silaha ya kwanza Jumatano tuliona kwamba ni kweli ya Mungu. Tukaona kwamba kweli imebeba silaha zote na neno la Mungu ni kweli. Lakini pia tunapaswa kusemezana kweli kati yetu sisi na sisi. Hivyo kama Wakristo ni lazima tujifunze na kulijua neno la Mungu ili tuijue hiyo kweli kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Leo nimesema tutaangalia silaha nyingine aina ya haki. Ukisoma Biblia Kiswahili cha kisasa, huu mstari wa ambao unazungumza habari ya haki, habari ya kuvaa diria ya haki, inasomeka hivi: uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Sasa ngoja nisome kwenye Kiswahili kile kingine. Nasema kuvaa diria ya haki kifuani. Kwenye Kiswahili cha kisasa anasema hivi: uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani. Mtume Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ukisoma Yakobo sura 5 mstari wa 16b. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki. Kwa maneno mengine, maombi yanayoombwa na mtu mwenye haki yana nguvu sana. Nafikiri utakumbuka jana nilisema ya kwamba nguvu ya Mungu inakaa kwa watu ambao wamejitoa kumtumikia Mungu kwa uadilifu. Wakristo wengi tunaposoma mstari huu, wengi huwa tunajikwaa kwa kujipima kwao. Tunajiona hatustahili kuitwa wenye haki, maana tunatenda dhambi nyingi tu. Na hata kabla hatujaokoka tulitenda dhambi kubwa mno kiasi kwamba tunajiona tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hatuoni kama Mungu aweza kusikia maombi yetu na kusababisha mabadiliko mbalimbali katika jamii kwa maombi yetu. Na hapa ndipo unapohitaji vazi la haki ulivae na kujikinga katika moyo wako. Maana hapa ndipo adui humdanganya mtu kwamba haustahili wewe hata kuomba, maana ni mwenye dhambi. Lakini nilizungumza siku ile, sicho kinachomfanya Mungu ashindwe kusikia maombi ya mtu. Swala sio dhambi. Anauangalia moyo wa mtu, uko tayari kugeuka au la. Moyo ambao hauko tayari kugeuka, Mungu hawezi akausikiliza. Sasa Wakristo hawaliangalia andiko hili kwa imani. Kila mara adui anajitahidi kukuhukumu na kuifanya nafsi yako ikae ikijihukumu mara kwa mara. Nimeona mtu amefanya dhambi fulani pamoja na kutubu mara kwa mara, tena wakati mwingine kwa maombi ya kufunga na toba, lakini bado adui anampenyezea maneno katika nafsi yake kwamba hujasamehewa. Hivyo baadhi ya watu wanauliza hivi, mtumishi, mie nimefanya dhambi fulani, nimetubu mno, lakini naona Mungu kama hajanisamehe. Mwingine anauliza, najuaje sasa kama Mungu amenisamehe? Mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilitoa mimba, dhambi ile inanisumbua sana, pamoja na kuomba toba sana, bado nimeshindwa kutulia kwenye wokovu, bado ninajiona mimi ni mwenye dhambi, bado nafsi yangu ninahukumiwa. Kwa hiyo shetani huwa anapenda kupenyeza maneno. Mtume Yohana anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Ndugu yangu, kama umetenda dhambi na kutambua umetenda dhambi, nawe umetubu kwa kumaanisha, basi Bwana Yesu amekusamehe. Kama umetenda dhambi na Roho Mtakatifu akakushuhudia na sasa umetubu, basi Mungu amekusamehe. Maandiko anasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha, Mungu anamsamehe. Mungu anamsamehe. Lakini yule ambaye hataki kuacha dhambi zake, Mungu atamhukumu. Kwa hiyo acha kujihukumu. Kiukweli shetani hatamani kumwona Mkristo ana ujasiri mbele za Mungu. Shetani hapendi kukuona una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu katika maombi. Anajitahidi kukukatisha tamaa kwamba wewe ni mwenye dhambi mno, hustahili hata kuomba mbele za Mungu hata neno moja. Lakini ndugu yangu, mwambie adui, dhambi zangu zikiwa nyekundu sana, Bwana Yesu atanitakasa kwa damu yake, nami nitakuwa safi kuliko theluji. Ukiona shetani anakuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, mwambie kwamba Yesu ndiyo mwenye kukuhukumu. Jambo la msingi kuelewa hapa ni kwamba suala la kuwa mwenye haki si suala letu binafsi au tunaweza kulipata kwa sababu ya matendo yetu, bali tunapaswa kuliweka mikononi mwa Mungu. Mtume Paulo anasema haki ni kipawa ambacho Mungu amekitoa kwa wanadamu wote wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maandiko anasema Kristo hakuwa na dhambi, lakini Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Wakristo wengine hawana hata ujasiri wa kuwafanyia watu maombezi kwa sababu wanajiona kwamba wao ni wenye dhambi mno. Hivyo hata kama nyumbani kuna mgonjwa, atalazimika kupiga simu kumuita mchungaji au mzee wa kanisa au mwinjilisti aje nyumbani kufanya maombi. Sio mbaya, sio mbaya, sisemi kwamba ni dhambi kuwaita watumishi wa Mungu kuja kutuombea kwenye majumba yetu, sio dhambi hata kidogo. Lakini unajua Roho Mtakatifu aliyemo ndani ya mchungaji, aliyeko ndani ya mtume, aliyeko ndani ya nabii, pia yuko ndani yako wewe ambaye unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hii ndio huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kuwasaidia watu wajitambue kwamba Mungu yumo ndani yao, Mungu mwenye uweza yumo ndani yao. Hii ndio huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kuwasaidia watu wajitambue wao ni nani. Wanaweza wakasimama wao kama wao eneo lolote na wakatenda mambo makubwa na ya ajabu na wakamtumikia Mungu kwa ishara na miujiza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliyoko ndani ya mtumishi pia yuko ndani yako. Petro alivyomwombea kiwete na kusimama baada ya watu kukusanyika, maandiko yanasema kwamba hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Na mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utakatifu wetu sisi? Soma maandiko kwenye Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12. Si nguvu wala utakatifu wako unaoleta mabadiliko katika maombi, bali Yesu atendaye kazi moyoni mwako kwa njia ya imani ndiye anayeleta mabadiliko. Lakini kinachopaswa wewe ni mahusiano yako na Yesu yawe mazuri. Maandiko yanatufundisha kwamba katika Yohana maandiko yanatufundisha kwamba mwanadamu huhesabiwa haki kwa njia ya imani pasipo matendo ya sheria. Bwana Yesu hakutenda dhambi yote, lakini Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambaye hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi wewe sio mwenye haki. Kama humwamini Yesu, wewe sio mwenye haki. Imeandikwa katika Yohana sura 3 mstari wa 18, amwaminie Yesu hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na ikiwa wewe umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpendwa wangu, Yakobo sura 5 mstari wa 16 inakuhusu kwamba kuomba kwako wewe mwenye haki kwafaa sana ukiomba kwa bidii. Wewe ni mwenye haki maana unamwamini Yesu. Na kama unamwamini Yesu, basi wewe ni mwenye haki. Na hivyo maandiko yanatufundisha kwenda mbele za Mungu kwa moyo wa kweli, kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Wewe unayemwamini Yesu, wewe ni mtu mwenye haki, si kwa sababu ya matendo yako mema, bali unahesabiwa haki na Mungu kwa njia ya imani kupitia kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, kama shujaa wa maombi, hupaswi kusikiliza hata siku moja mashtaka ya shetani kwenye ufahamu wako. Siku zote shetani hutaka kukuvunja na kukatisha tamaa na kukutoa ujasiri wako kwa Mungu ili ushindwe kupokea majibu toka kwa Mungu. Usimruhusu akufanye hivyo hata siku moja. Ninakuomba usimruhusu akufanye hivyo hata siku moja. Na kusihi katika jina la Yesu, usiruhusu, usisikilize sauti ya shetani anapozungumza naye. Biblia inaposema kwamba haki ni vazi la kutukinga vifuani mwetu, inasema kweli, kwani hakika itakusaidia kujijua ya kwamba wewe ni mwenye haki kwa njia ya Yesu Kristo, na hivyo mashtaka yote ya adui hayana haki ya kukuvunja moyo na kukukatisha tamaa na kukunyima ujasiri wa kukisogelea kiti cha enzi. Mungu anajua ni namna gani mimi na wewe tu dhaifu. Anafahamu. Anafahamu mno ndugu yangu. Lakini maandiko yanasema kwamba hata kama tumetenda dhambi, lakini tunaye wakili Yesu Kristo mwenye haki anayetuombea katika kiti cha enzi mchana na usiku. Lakini pamoja na kwamba tunaye wakili, haimaanishi sasa tudumu katika kutenda dhambi. Tukidumu katika kutenda dhambi, basi kweli ya Mungu haimo ndani ya mioyo yetu. Haimo ndani ya mioyo yetu, mpendwa msikilizaji wangu. Tukidumu katika kutenda dhambi, kweli ya Mungu haimo ndani ya mioyo yetu tena. Ili tuweze kuhesabiwa haki, cha kwanza tunapaswa kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini yale maisha ya dhambi ambayo tulikuwa tumeyazoea lazima tuyaweke pembeni. Lazima tuyaweke pembeni. Lazima tuyaweke pembeni. Tumruhusu Mungu azungumze na mioyo yetu. Tumruhusu Mungu azungumze na mioyo yetu. Ninakusihi mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unaona kabisa kwamba ulikuwa hujavalishwa vazi hili la haki, ulikuwa hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unatamani kuvalishwa vazi hili ili ukawe mtu mwenye haki, ili usije ukahukumiwa, ili ukatembee katika mapenzi ya Mungu, ili ukaiweze kuitenda kazi yake, basi ningependa leo umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuvalishwa vazi hili la haki, ili uweze kuwa na ujasiri na shujaa wa maombi, uweze kuingia kwenye kiti cha enzi. Maandiko yanasema kwamba kitendo cha Yesu kufa pale msalabani, ule mwili wake, ule mwili wake, ule mwili wake aliotoa kwa ajili ya kanisa ulifanyika kuwa pazia la kutufungulia nafasi ya kuingia mbele ya kiti cha enzi. Pazia la hekalu lilipopasuka mara mbili, ilikuwa ni ishara ya sisi kuturuhusu kuingia moja kwa moja kwenye kiti cha enzi. Kabla ya hapo, makuhani wa zamani walikuwa hawaruhusiwi kuingia mbele ya kiti cha enzi moja kwa moja. Ilikuwa hawaruhusiwi. Si wote waliokuwa wanaruhusiwa. Alikuwepo kuhani mkuu peke yake ndiye alikuwa anaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu kwenye ile hema, kwenye lile hekalu, maana kulikuwa na mgawanyiko wa maeneo. Maeneo mengine watu walikuwa wanaingia tu kwenye uwanda wa kukutania, lakini wengine walikuwa wanaweza kuingia hata patakatifu. Sasa kuhani mkuu alikuwa na uwezo wa kuingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu kwa mwaka. Msikilizaji wangu, unatamani leo kuwa mtu mwenye haki? Ulirudi nyuma, leo unatamani Mungu, unatamani Bwana Yesu akuvalishe vazi la haki, akuhesabie haki kwa sababu ya kumwamini yeye, kwa sababu ya kutembea sawasawa na mapenzi yake. Basi ningependa kuomba kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Mtoto wako huyu amesikia ujumbe wako. Uadilifu tusipouvaa hatutaweza kuwa na vazi zuri la kukutumikia wewe. Lazima tuvae diria ya haki katika vifua vyetu, tukutumikie Mungu kwa uadilifu. Umetuokoa kwa neema, na hivyo lazima tutende mapenzi yako. Tukidumu katika dhambi kwa sababu ya neema, kweli ya Mungu haimo ndani yetu. Baba yangu, ninamwombea ndugu yangu huyu ambaye ameusikia ujumbe wako huu, na asubuhi hii anatamani Mungu kukugeukia wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili ukapate kumvalisha vazi la haki. Maana neno lako linasema kwamba yeye anayekuamini wewe anahesabiwa haki, lakini asiyekuamini amekwisha kuhukumiwa. Na ndugu yangu huyu kwa sababu hajakuamini Yesu, anaona anahukumiwa ndani yake, lakini leo yuko tayari Mungu ukamsamehe, akakuamini Yesu, akatembee katika neema yako katika jina la Yesu. Sasa msikilizaji wangu, ninaomba urudie maneno haya, rudia maombi haya pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakuamini kwa sababu nimesikia ujumbe wako. Karibu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninataka nikutumikie Mungu katika roho na kweli. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninataka nitembee nawe Yesu katika maisha yangu yote. Ewe Bwana unisaidie katika jina la Yesu, amen. Sasa ninakuomba msikilizaji wangu, kama umebarikiwa na ujumbe huu, ninakuomba sana, hebu fanyika baraka kwa jirani yako, kwa ndugu yako, ili ya kwamba akaendelee na yeye kusikiliza kipindi kama hiki kesho saa 11:30 mpaka saa 12, na yeye akaweze kubarikiwa. Kama wewe umebarikiwa, na yeye ni haki akaweze kubarikiwa kwa jinsi ambavyo atapenda na yeye akabarikiwe kupitia ujumbe wa neno la Mungu ambalo Mungu anatusaidia kila siku. Ijumaa ya leo tunaenda kufunga. Kwa wewe ambaye uko tayari kufunga pamoja nasi, ninakuombea mkono wa Mungu uwe juu yako, Bwana akakuhudumie. Lakini usiache kutuombea. Tuombea kwamba Mungu akawe pamoja nasi katika kuihubiri habari yake njema ya neema ya Mungu ambayo ametutuma ya kwamba tukaihubiri. Hebu usiache kuniombea, usiache kuniombea kwa ajili ya ombi hilo, kwamba Mungu awe pamoja nami katika huduma ambayo ameweka ndani yangu. Sasa ningependa nikutakia baraka za Mungu Ijumaa hii ya leo unapoenda kwenye majukumu yako. Mungu mwaminifu akatembee pamoja nawe, akakutendee mema kila mahali unapoingia na kutoka. Bwana akubarikie na kukulinda. Mungu aliye hai akakuangazia nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kama utakuwa na jambo lolote, nitumie message kwenye namba 0786969273. 0786969273. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Tukutane kesho saa 11:30 mpaka saa 12 katika jina la